Yes, bana, moja kati ya kitu kikubwa kwenye social media siku ya jana na leo na wiki hii nzima ni kuhusiana na album ya Harmonize Konde Boy Jeshi, lakini hata hivyo ujio wa EP Extended Playlist ya Mbosso Khan Mushedede kutokea pale WCB Wasafi, na umeonekana utofauti mkubwa sana ambapo kila mmoja ameonyesha ujuzi wake na kila mmoja amefanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Of course wasanii hawa wawili wote wana kipaji, licha ya kwamba Harmonize pia naye ametokea pale WCB Wasafi, lakini pia uwezo wake tunaufahamu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kila siku na amekuwa akifanya wonders na amekuwa akifanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kupitia albamu yake hii, wachambuzi wa muziki wameonyesha kwamba ni kama somo hivi, yani ametoa somo kwa wasanii wa Wasafi ikiwemo Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO pale, lakini pia wakina Mbosso, wakina Zuchu, Lava Lava na vitu kama hizo. So somo hili limeonekana kutolewa na mwalimu Teacher Konde mara baada ya kutoa ngoma 14 katika albamu yake ya tatu mfululizo mara baada tu ya kutoka pale WCB Wasafi. Ndani ya miaka mitatu tu ameweza kutoa album tatu. Kila mwaka ni album, kila mwaka ni album tangia atoke Wasafi. Ni moja kati ya hatua kubwa na ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo watu wengi hawakuweza kutarajia kuviona kutoka kwa Harmonize, ambapo wengine walitarajia huende kawa hata angepotea katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini Waswahili wanasema Mungu akiamua la kwake mwanadamu hawezi kupangua, na hivi ndivyo ambavyo anaendelea kutuprove Harmonize kutokana na vile ambavyo anazidi kufanya poa. So kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize ameweza kuposti ujumbe wa kusema kwamba hii album ni somo la wote ambao wanajaribu kufuata huu upepo. Amesema huu upepo sio upepo wa kawaida, yani ni moto wa kuotea mbali, upepo wa kimbunga. Kwa hiyo watoto wadogo wanatakiwa wakae chini, watulie, wampe nafasi aweze kuonyesha kile ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu na kile ambacho amebarikiwa kuwa nacho. Wadau kadha wa kadha wameweza kucomment pale, ikiwemo wasanii na kusema kwamba yes, this is Jeshi. Huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa na vitu kama hizo. Wengine wakaendelea kuponda, wengine wakaendelea kucomment kwa kufurahishwa. Na je, kama umepata nafasi ya kusikiliza ya Made for Us album mpya ya Harmonize, una kipi cha kuzungumza ndani ya hiki? Drop ya comment kwenye comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kutokana na hiki ambacho Konde Boy ametuambia kama ni funzo kwa wale wote ambao walihisi atafeli kwa namna moja ama nyingine. Nataka nisikie kwenye comment yako hapo, alafu tuweze kwenda sawa zaidi kutokana na hiki ambacho Konde Boy ameweza kutusanua ikiwa kama teacher. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kuendelea kuwa nasi, asante sana kuendelea kutusikiliza. Tukutane muda na wakati mwingine.